Kila kukicha mambo hubadilika.
Over the past 3 months, cases ambazo tumepata sana ni cases za watu kupigwa na mapanga, kukatana na visu.
Kila uchao huzuka mapya.
Watoto wanaumizana na kuuana kwa sababu ya visasi.
Ni njia gani hawa vijana tutaweza kuwalekeza ili tusiweze kuwapoteza?
Jawabu lilipokosekana, kimya kilitanda. Maeneo yaliyotawaliwa na amani kwa miaka mingi sasa yamegubikwa na wingu la hofu.
Chanzo ni nini?
Nilienda hapo kijiji jirani nikapigwa.
Al-Haajar TV tumekita kambi ndani ya jamii hizi, tukitembelea mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji.
Sababu vijana tuwafuate pale walipo
maskani.
Kutoka Lamu mjini hadi mashinani, sauti za wananchi zinaanza kusikika.
Ukiangalia kesi nyingi za amani kuvurugika zinaanza pale haki inapokosa kutendeka.
Mtoto akikosea kama masuala haya ya uuaji, utapata katika familia ndiyo kwanza wanamlinda yule mtoto.
Huwa anaenda kumlipia bonde, huwa inaisha hiyo.
Kama wataka kukubika kwa ngumi watakubika, mateke watakubika, kwa sababu vaiva hakuna lolote.
Tayari wao ni criminal, ni wahalifu tu.
Ndio kaona hivi vita haviishi, vitaendelea visasi na visasi.
Vijana tumeisha.
Tumekutana na vilio vya majonzi.
Mimi ni mmoja ambao nimepatikana nao mkasa.
Wanacheza kera nikapiga mapanga kwa upande wa nyuma.
Ukachunda nyumba ukazitia moto hapo, kwa kuwa hatuna tena amani.
Hii shida ya mapanga yote inaendelea, hii inachangiwa pakubwa na mihadharati.
Na channel za kuingia haya madawa zinajulikana.
Simulizi ya hasara.
Mwanzo wako ni kuku, sasa kuna ibwa ng'ombe, mbuzi. Wewe umefunga nyumbani kwako, si ni hapa? Si una kibanda chako hapo ende, utaibiwa pale wachinjwe. Sasa hii ng'ombe ulale, mbuzi ulale naye ndani.
Na sintofahamu ya usalama kwa muda mrefu.
Yaani ni panga shoka, panga shoka.
Tatizo liko wapi? Na swali litasalia, je,
shida iko wapi?
Fumbo ambalo halijafumbuliwa kwa muda mrefu litafumbuliwa sasa?
Ukweli utakuwa unashtusha.
Hiyo sababishwa na watu kuwa hawaisi kadhi askari nini.
Hakuna ule uhusiano mzuri baina ya vitengo vya usalama na mwananchi wa kawaida.
Kizazi kipya ndo kimeharibu mambo yote hapa hii Lamu East.
Yaani kwa ishapotea kwenye kundi la wa group la watu habari.
Na je, nani atasimama kutatua matatizo ya kizazi hiki?
Wengine ndugu zetu wamepigwa risasi.
It takes a whole community to raise an African child.
Vijana wenzangu, turudini kwa Allah.
Usikose makala haya yatakayokujia hivi karibuni ndani ya Al-Haajar TV.